Nimekuwa mgonjwa tangu 20, naitwa Veronica Nyaboke.
Unaitwa nani? Unatoka wapi?
Natoka Nairobi.
Ehe.
Sasa nimesema naleta ya hii mwaka peke yake juu ni mingi. Vidonda ziko kwa tumbo yangu ni hiyo. Then x-ray zingine ziko kwa nyumba zimebaki, ingine nikipimwa hii month naambiwa niko na cervical cancer. Tena nikipimwa naambiwa niko na uterus cancer. Then nikipimwa napatikana niko na cancer ya intestine. So wakinipima wanapata gasi ni mingi kwa mwili. Wanashindwa inamwagika kutoka wapi, inasababisha nyama zote zinachomeka ndani, inafanya kwa bladder kuna kansa tena pale mle ndani. Mimi maombi nimefanyiwa. Kuna pasta mmoja nilitoa pesa 50,000 kwa TV akiomba.
Usitaje jina lake.
Nikampea, akaniambia nakuja kwako, niongeze tena 50 ingine, nikamuongeza nikiwa kwa nyumba 50,000.
50 ngapi? Ndio aje.
Ndio akuja niombee kwa nyumba, maana nimetembea naenda Aga Khan.
Huyu pastor ako wapi?
Yuko Nairobi tu bado, hata ako kwa TV.
Jameni, nani anatoka Nairobi? Amkeni mrudi huko mwalimu umetoka. Mbona watu wanawakula hivi? Nairobi. Hakuna maombi bila pesa. Hakuna. Si unaogopa hata huyo mtu. Mimi watu wanasema mimi ni mkali, mimi si mkali. Ile kitu huwa inanisumbua mwanangu. Natamani ile kitu najua iingie kwako hata kama utakasirika lakini upone. Hata kama hautatoa sadaka utakasirika useme pasta hata hakuniombea, lakini kwa hiyo barabara ukienda upone kwa fujo tu, upone. Ni uchungu. Yani 50,000 tuma nyingine bit Nairobi na asipopona. Mwanangu, siendi Nairobi mimi. Tuendelee. Huko hapana.
Sasa ikafika akanitafsiria, akaniambia iko hivi na hivi, weka maji moto.
Usimtaje lakini endelea.
Nikaweka maji moto, nikaweka na chumvi, Baba wetu aliye mbinguni mara 7.
Ngoja kabla baba yetu hajatoka mbinguni.
Nishatuma M-Pesa.
Ngoja. Alikuja.
Nishatuma M-Pesa, malaika wanamuongoza. Yuko mlimani lakini hakukuja.
Alikuja. O, sasa ako mlimani.
Aya, alikuwa mlimani ananiambia malaika atafika kwa mlango yangu maana ataongozwa.
Ako kwa mlango wako.
Hakukuja, alikuwa ananiambia nitume, tuma saa hii hii, niko mlimani nakuja.
Sasa malaika akamwambia uweke nini maji wapi?
Maji moto na chumvi niweze kukunywa ili hizo magonjwa ziweze kuniondokea. Wakati niliweka nikampigia nikamwambia pasi sasa nimekuwa serious, nikapelekwa kwa ward tena.
Baada ya pasi kukula 100,000.
Nikapelekwa kwa ward. Sasa kupelekwa kwa ward niliwekwa ICU siku 3. Maanake nilikuwa natapika damu mpaka daktari wananiambia naendanga Aga Khan, naendanga Coptic, naendanga Nairobi Women Hospital kubwa kubwa. Daktari wanasema tumechoka, hatuoni hii gasi yenye inachoma nyama zote zimeoza. Maana nikifanya endoscopy ile x-ray ya mdomo kufika chini ni uzaa kutoka mdomo, endoscopy na colonoscopy,
Ndio inaitwa anu. Sawa, endelea. Mimi siku moja nitaketi na madaktari, hata kama mmoja ako hapa nitamuuliza kwa nini walichukua terminologies kubwa kubwa ni zao wao peke yake.
x-ray ya njia ya choo.
Biolojia ni hiyo tu. Alafu
So nilipelekwa CT scan ikaonyesha niko na kansa. Na hiyo kansa imekuwa ikionekana tangu 2010. Ninaomba tu nasema Mungu siendi. Sasa hii mwaka hii nimekuwa kwa ward mwezi wa 3, wa 4, nikatoka wa 5. So venye nilitoka niliambiwa naenda kutolewa kizazi, hiyo kansa tena imetoka huku imepanda ndani kabisa, then ingine iko kwa intestine. Nilirudi ninalia, nikamwambia daktari acha niende niongeze pesa narudi. Nikakuja kwa nyumba pale juu nimekulwa na waombaji wengi Nairobi. Sasa kule nilikuwa naangalia ni Ng'ang'a, Pastor Ng'ang'a.
Hiyo ndio nilikuwa naangalia, hata mtu akikuja namwambia niweke mwalimu anionye dhambi na makosa, lakini sitaki kuombewa. Nilichukia kanisa mpaka nikakataa kuenda kanisa, maana ninaona ni kama tu ninaenda na kulwa tu bure. Juzi kama nimelala tu, nimetoka kazini natapika damu fresh. Nikamwambia mdosi wangu, mimi ninaumia sasa, siwezi kula, maana niko na uoga. Kuna ndoto mimi huwa naotanga nalishwa nyama, naota narepiwa, naota nakimbishwa na manyoka. Nikishaona hivyo kama polisi wameanza kunishika usiku na ninaomba msamaha kwa ndoto, nawaambia
Ngoja kwanza nikutafsirie hizi ndoto.
yeah.
Hizo ndio umesikia nikisema ndoto za kulishwa vyakula uharibu body organs.
Yeah.
Nimekwambia wakati unaota ndoto za kimapenzi uharibu kizazi. Ndoto za polisi ni magonjwa, ni sawa na ndoto za nyoka. Ukiota ndoto unashikwa na polisi, hizo ni ndoto za magonjwa, ni sawa na ndoto za nyoka. Ukiota ndoto unakimbizwa na hawa wakora pickpockets, hawa majambazi wa kushika watu, unaenda kuharibu pesa the following day. Ni ile ya kutumia pesa na watu wanakudai bila sababu na unazitoa toa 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 zikisha. Si nimetafsiria mtu ameelewa?
Ndio.
Sasa ukiota hizo ndoto keshoe magonjwa yameanza.
Yameanza. Sasa nikamwambia mdozi, mimi sioni kesho nikikuja, maanake niliota hivi na hivi usiku wote nikaamka kama nimeshiba. Hii tumbo yangu sikuli, gazi inaja. Mchana naweza shinda hivyo, nikikunywa maziwa inaganda na tapika. Usiku napewa manyama mingi sana nakula na shiba. Sasa nikiamka asubuhi imeshinda na gas, niko tu njaa hivyo. Mdozi akaniambia kuna dawa ni 27,000 ni ya herbal. Nikanunua ni 3 weeks zimepita before nikuje hapa. Sasa vile nilinunua hizo dawa, nikawa nimelala usiku. Nikasikia ndoto kweli kuna Mungu. Huyu ni mamangu, nimemtoa nyumbani pia kwa wodi ni mgonjwa, nikamwambia nimeona Mungu mimi. Nilikuwa naangalia Pastor Ng'ang'a, sikuwa naangalia channel zingine juu nilikuwa nimechoka. Nikilala nikaota ndoto. Kuna wanawake wawili na mwanaume mmoja wamenieka kwa jeneza, maana huwa naotanga nikiwa nimewekwa cotton wool mwili wangu, cotton wool kwa mapua, mwili wangu ni mweusi, nimewekwa kwa coffin. Tena nikawaota hivyo hivyo. Na bahati niliwajua kwa machina. Na nikaamka nikaomba. Nikiota mimi huwa ninaamka na ninaambia Mungu kweli nimeona na najua umenionyesha, maana wewe waongea na watu wako wakati wa.
Sasa kukawaje sasa?
Sasa nikakula nikashiba. Kumaliza kukula kushiba, wale wakakuja wakaniweka kwa jeneza. Walikuwa watatu, wanawake wawili, mwanamke mmoja. Sasa mahali pale nikawa sina nguvu ya kuongea, lakini naomba, sauti haitoki. Kuomba, wakakuja mwanaume akasema, huyu sasa pale nimeona Pastor Ezekiel ndo anaenda kumwamsha. Mimi sikukuwa najua Pastor Ezekiel. Nikaamka nikapigia mchungaji wangu pastor, nikamwambia anaitwa Pastor Ndolo, ni Mkamba. Nikamwambia pastor, niko mgonjwa vile tuliomba asubuhi usiku, lakini nimeota hivi na hivi. Akaniambia huyo ni mtumishi wa Mungu, kama uko na fea, hata kama ulikuwa umetoka hospitali hauna kitu. Ndio nilikuwa nimetoka kwa ward, nimekuwa maji tena natumwa bado kwa hiyo operation ya intestine na ya huku chini. Niliamka nikaenda mpaka kwa pastor, akaniambia huyo ni mchungaji. Nilienda nikamwambia bosi wangu nipatie advance. Sikumwambia nakuja maombi. Nikamwambia anko yangu amekufa. Alikuwa amekufa kitambo lakini kesi yake imeisha.
Ukamuua tena.
Nikamdanganya ili niweze kuondoka. Mimi nikakuja hapa ni wiki 2 zimepita. Nikikuja nilikuwa nimeketi pale, nikataka niinue mkono maana sijui pastor ni nani. Sasa wakati Pastor Sarah aliingia akaomba akamaliza ndio ukaingia, ndio nikasema huenda ikawa ni huyu. Hata channel yako si kuangalia kwa nyumba yangu. Nilitoka hapa ndio nikaenda kuiwatch kwa nyumba, mpaka leo hii na watch kwa nyumba. Sasa nikiwa pale nashindwa niinue mkono nimwambie mimi nilitumwa, wewe ndio utaniamsha. Kitu kingine naniambia haukukuja na zile makaratasi, ngoja tu kwanza umsikize, haya madhabahu yake ni yale kama nimekuliwa pesa. Nikakaa pale nyuma, pastor akaanza kuomba, akasema walio na magonjwa kansa, ulcers nini. Nilishika tumbo yangu nikasema Mungu, sasa sitashika na huku chini niingishe mkono ili niweze kugusa na huku, lakini niligusha tumbo yangu hapa juu. Nikaomba. Ni venye niliomba mimi nilishtukia niko pale mbele natapika, nilitapika sana. Nilitapika mpaka nywele yangu ikawa matapiko peke yake. Sasa Vile tulimaliza maombi tukakula mwili wa Yesu, nikaenda. Kutoka kufika stage ndio nichukue gari ya kuenda Nairobi, nikasikia njaa, sina pesa. Ile pesa yenye niliomba ilikuwa ni fair kunifikisha na kunirudisha. Niliingia kwa hoteli nyingine hapo, nikawauliza ugali na sukuma ni ngapi, na sijawahi kula sukuma tangu 2010. Niliambiwa usikunywe soda, usikule hii, usifanye hii. Nilitisha ugali na sukuma. Nikaambia huyo mama niekee supu, uko na supu? Akaniekea. Nikakula ile ugali na sukuma nikamaliza yote. Na saa hiyo huyu mamangu alikuwa kwa ward. Nikachukua simu nikamwambia mama, Mungu ni mwema, hata kama uko kwa kitanda ya hospitali, hebu toa mayowe kidogo tu, mimi nimepona, maana nimeombewa ile gasi yenye ilikuwa kwa tumbo imefanya nini? Sisikii kitu, nimekula sukuma, na hata nilikuwa niinue mkono niambie Pastor Ezekiel nimetumwa kwako, lakini sikuweza, watu walikuwa wengi, lakini nitarudi huko. Nikafika nyumbani
Endelea.
asubuhi na mapema, nikaweka chai yangu ya maziwa. Sijawahi kunywa chai ya maziwa, maana maziwa Uganda mara moja ikifika kwa tumbo
Ukiweka kwa tumbo inakuwa maziwa mala.
inaganda, naanza kuitoa sasa. Mimi sijawahi kunywa pombe, nakaa kama mlevi lakini sikunywi. Sasa nikafika, ni kitu ya kwanza nilifanya nilipika chai, nikaweka majani mingi, maana nilikuwa nasikia njaa ni kama nimetoboka. Nikakunywa chai vikombe 3 na mkate nusu. Nikakaa. Ikafika saa 4.
Na vile unatoshana Pastor Ezekiel.
Yeah.
Endelea.
Ikafika saa 4, juu nilikuwa nimedanganya mdosi, nimetravel, nimechoka, nilikuwa narudi job.
Umeenda matanga yako.
Tena nikashika ugali yenye ilikuwa hapo nikakula, nikaenda kazini. Na nikaambia Mungu vile nimetoka, mimi sirudi kukunywa dawa, juu nilikuwa naenda uchungu ikiwa mingi, mi huweka kwa mshipa mpaka imefanya nini zinafura, shindano.
Ndizo hizi.
Juu kwa ajili ya uchungu lazima niende jioni nipitie Aga Khan nidungwe ya mshipa ndio niweze kulala. Kesho yake nipitie nidungwe ndio niweze kushinda nikiwa kazini. Mimi tangu hiyo siku nilitoka hapa sijakunywa dawa yoyote. Sijakunywa dawa yoyote. Na niliamka juzi nikaota. Venye niliota tena nikapigia pastor nikamwambia pastor nimeota hivi na hivi. Akaniuliza aje? Nimeota sasa watu wamekuja wengi wako uji hawana nguo. Hawa watu ni watu nawajua. Pali nilikuwa nimeolewa. Ni wote walikuwa watu zaidi ya 100 hawana nguo. Sasa nikauliza Mungu, natoroka, natorokea wapi? Venye nasema natorokea wapi, naona wananikujia. Nikapiga magoti nikaanza kuomba. Venye nilianza kuomba kwa ndoto, sasa mmoja akanikujia mpaka majina nawajua vizuri. Niliamka nikaandika chini. Hiyo karatasi nimeacha kwa Biblia yangu. Nikaandika majina si chini, maanake nikiomba kama tuko na wewe unaweza shangaa huyu akili yake si mzuri. Hawa watu wanataja wengi hivi ni wa nini? But mimi nawataja nikiwakemea na nikiwaambia mimi nimewakemea, siko kwa maisha yenu, nimetolewa kuzimu.
Swali, unasikiaje sasa?
Saa hii nasikia vizuri, ni huku chini tu kidogo ndio nasikia gazi imetulia, nakula kila kitu.
Unakula kila kitu.
Kila kitu nakula. Huyu mamangu nimemleta pia, alikuwa kwa ward, nimemwambia njoo tuende pale nilipokea uponyaji na we mama tuende.
Umemtoa ward wapi? Ward hospitali gani? Yeye mama.
Alikuwa Kisii General Hospital.
Sasa shika hii. Sasa hivi ndivyo tumbo lako ilikuwa. Hii ni tumbo la mtu.
Sasa wanashindwa hiyo gasi inatoka wapi inachoma tumbo.
Na sasa hii unasikia gasi.
Saa hii sisikii gasi, maana ni kama nimepona, ni ile kupona, uponyaji imeingia, but nakula kila kitu saa hii.
Kila kitu.
Kila kitu, mboga ziko, nyanya nakula. Kaa jana nilipika matumbo ya mbuzi nikaweka nyanya mingi ndio nilikula ndio nikakuja.
Matumbo ya nini?
Ya mbuzi na mboga ya saga. Nilikuwa nasikia nikule hivyo. Amen. Amen. Pokea. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Na wakati hao watu walikuja wakiwauji, ulitoka kando mkono wa kulia, ukasema hawa wote wanaenda kubeba kifo yako kwa usingizi.
Wabebe kabisa wote.
Amen. Amen kwa jina la Yesu. Amen. Amen pastor. Nimemeza dawa, nimechoka.
Tutaishi. Hizi zote
Naenda kutolewa uterus na nini na nini, lakini mimi sijarudi. Unajua naenda kila siku nadungwa ya mishipa, mimi sijarudi kudungwa, na zile dawa ziko kwa nyumba sijakunywa, niko tu hivyo.
Na unalala vizuri.
Na zile nilinunua za mwisho za 27,000 za herbal sijakunywa hata, ziko tu hapo na mitungi.
Na 100,000 ya prophet.
Nilisahau.
Mwanangu uishi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, amen.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Yaani tunakaa ni kama tumetolewa makaburini, Yesu anaturudishia uhai. Kansa imekuwa kama ni homa. Upone na upone na upone na upone na upone. Sema Jesus! Mwangalie mwenzako muote kidole, mwambie sikuziki, utaishi. Mwanangu, leo hii ndio weekend ya mwisho wa 2021.
Amen.
Upone milele.
Amen. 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 Nimepona pastor, amen. Sikukuwa naweza hata kuenda haja ndogo, nikienda inanikata hivi. Nimepona, amen.
Sasa hii unaenda haja ndogo.
Naenda vizuri, hata choo haikukuwa inatoka. Nilikuwa nakaa wiki 2, naenda ninawekewa dawa nyingine inaitwa enema, naingishwa kwa njia ya choo ndio isoftenishe ndio iweze kutoka.
Na saa hii
Saa hii mimi naenda choo asubuhi na jioni.
Yesu ni mzuri.
Amen.
Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri.